Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, nawakaribisha kwenye kikao chetu cha kawaida na ninawapa pole kwa safari ndefu, hali ngumu ya maisha, lakini pia nawapongeza pamoja na hali ngumu ya kiuchumi mmeweza kujitoa mkajigharamia wenyewe kuweza kufika hapa Dar es Salaam ili tuweze kuendelea na kikao chetu cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Kikao hiki kinafanyika wakati nchi yetu iko kwenye majaribu makubwa. Sisi kama chama cha siasa tulikuwa wa kwanza kuweza kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani kwa mujibu wa katiba baada ya msiba wa kitaifa alipofariki Dr. John Pombe Magufuli, na Mama Samia akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe mosi Aprili 2021 nilizungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya chama cha CUF. Nikatoa ushauri kwa Rais Samia, na baadaye kwenye kikao chetu cha Baraza Kuu tukakubali kwamba ule ushauri uwe ni ushauri rasmi wa chama cha CUF kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na ushauri huu sasa umewekwa kwenye kijitabu ambacho wajumbe mtapata alau nakala. Katika ushauri wetu huu tulimueleza Mama Samia ajiwekee lengo binafsi kwamba katika uongozi wake uwe wa miaka 4.5 au miaka 9.5, kwamba baada ya uongozi wake aweze kufanikiwa kupata tunu ya Mo Ibrahim ambayo inatolewa kwa rais ambaye amemaliza uongozi katika nchi, lakini katika uongozi wake amejenga demokrasia, amejenga kuheshimu haki za binadamu, amejenga uchumi ulioshirikishi unaopunguza umaskini katika nchi. Tulimweleza Mama Samia ana fursa ya kujiwekea lengo hilo bila kulitaja, kwamba ajenge misingi ya demokrasia katika nchi yetu, ajenge utawala bora, apambane na rushwa na ufisadi, ajenge uchumi imara unaoshirikisha wananchi na unaongeza ajira na kutokomeza umaskini. Sasa ni kipindi ambacho baraza hili lipate fursa kuweza kuona kana kwamba mama aliuchukua ushauri wetu ama hajauchukua ushauri wetu. Tulifarijika sana alipozungumzia masuala ya kuweza kuleta mabadiliko, kwamba anaongozwa na R4, anaongozwa na swala zima la reconciliation, maana yake maridhiano, resilience, ustahamilivu, reform, mabadiliko na rebuilding au ujenzi upya wa nchi. Sasa ni kipindi cha kutosha. Je, haya zaidi ni maneno au anatembea kwenye maneno hayo kwa kuyatekeleza maneno yake kwa vitendo na kuweka asasi za kuweza kufanikisha malengo haya. Nimesema kwamba tunakutana hapa wakati nchi yetu iko kwenye mtihani mkubwa. Pana swala zima la mkataba wa bandari ambao umezua mjadala, na sisi kama chama na mimi kama msemaji mkuu wa chama niliuzungumzia mkataba ule na nikaliomba bunge liahirishe kuukubali mpaka mjadala wa kina huo umefanyika na mabadiliko katika baadhi ya vifungu kuweza kufanyika ili tuweze kuwa na uhakika kwamba tuna mkataba unaolinda maslahi ya nchi. Katika mkataba huo kuna kifungu nadhani cha 23(4) ambacho kinaeleza kwamba mkataba huu hauwezi kuvunjwa hata kama mahusiano ya nchi yamevunjika, kwamba utaendelea kuwepo hata kama utekelezaji wa mikataba yake unasuasua ama haitekelezwi ipasavyo. Wengine wameelezea kwamba mkataba huu unauza bandari. Serikali imeeleza kwamba hapana, mkataba huu unakodisha uendeshaji wa bandari. Baraza Kuu hili litapata fursa ya kuweza kujadili na kutoa msimamo kuhusu swala hili. Swala hili la bandari tutalijadili, lakini pia kuna Watanzania walilipeleka swala hili mahakamani na hukumu imetolewa. Kwa hiyo hukumu hiyo pia itakuwa sehemu ya mjadala kuweza kulielewa vizuri swala hili. Lakini pia kuna watu ambao wamekamatwa na kutuhumiwa tuhuma mbalimbali. Jambo la msingi, wito wa chama chetu ni kwamba haki itendeke na ionekane inatendeka. Kama pana tuhuma zozote, watu wanaotuhumiwa wanapaswa kufikishwa mahakamani ili mahakama ziweze kusikiliza, na kama makosa ni ya dhamana waweze kuwekewa dhamana, na si vyema, na hasa ukizingatia pana tume ya haki ambayo imetoa taarifa yake kwamba taratibu zetu za kupata haki zina utata mkubwa. Kwa hiyo watu wawe na haki ya kuweza kupata dhamana. Usimbambikizie kesi mtu kusudi asipate dhamana. Kama pana makosa, makosa hayo yaweze kupelekwa mahakamani ili mahakama ziweze kuamua na watu ambao wanastahiki kupata dhamana waweze kupata dhamana. Lakini tusiwabambikizie watu kesi ambao tu kwa sababu tunatofautiana na maoni yao.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.